Refresh.
On the other side tupo na chawa wa kwanza kabisa Tanzania, ambapo zamani walikuwa wanaitwa wadananda, sio chawa, lakini sasa hivi wamekuwa ni chawa. So kwenye refresh amekuja na amezungumza kuhusu uwepo wa chawa sasa hivi, ikiwa yeye kama legend wa machawa anawaonaje machawa sasa hivi, kwa sababu imekuwa kama sifa tena, yani siku hizi mtu kuwa chawa mpaka anajibrandi. Tunaona kina Baba Levo wako very proud huko wanazungumza katika mitandao na interviews kwenye blogs kwamba ni chawa, yani mtu anaona yani fresh tu.
Kidogo hizi social network zinawabeba beba. Ila sisi tuko tunafanya kazi kweli. Tangia simu ya torch unajua? Si ma legend, tangia simu ya torch ujue si tunajulikana ujue. Kidogo wanafanya vitu vyepesi vyepesi. Ndio maana ni mtu tu kwenye mtandao anaandika sijui nani, sijui Mayonnaise, sijui Diamond, sijui nini hivyo vitu. Yaani ana type tu. Si inabidi uende kwa tajiri mlangoni getini ndio unaongea ile kwa nguvu hata kama kalala anasikia. Unafahamu mchezo nini? Wewe una type tu hivi sijui unamsifia mtu. Sio mchezo. Hao wamerahisishiwa.
Ilikuwa analog. Sasa hawa ni wa digital.
Yeah. Yeah. Si ndio maana naona kazi zao nyepesi. Au eti mtu aenda kwa interview sijui amtukana nani sijui nini. Si ilikuwa yani ukimsema mtu tu unatafuta maskani. Fa mchezo nini wewe? Unatafuta maskani. Unakula vitu vyako vizito unatoka pale kimya.
By the way, soko sasa limekuwa. Machawa sasa hivi nani unamkubali na unamuona kabisa amefika kwenye zile level zako na anapita kwenye ile link yako?
Katika machawa sijui kwa sababu level zangu mimi za kina Chris Tucker, Kevin Hart. Sasa sijui sasa hao sijui watakuwa humo. Yes. Bado sijaona kidogo.
Unawafuatilia lakini
Nimekuja Bongo nitaanza kufuatilia.
Baba Levo, Mwijaku,
Mwingine
Aristote, Baba Levo,
Baba Levo namjua. Namjua.
Aristote
Baba Levo namjua, sio jamaa mbongela bichwa hivi. Namjua.
ana
Sura Kigoma bwana.
sasa ndo muona kichwa tu.
Hivi hivi bwana. Sema nani kidogo ndo ka upgrade. Huyu nani? Huyu kwa sababu kama juzi kati hivi kaupiga mwingi sana, yani kwamba anapiga miguu yote, yani zile zetu, yani kwamba ni yani sio kwamba ni chat kwamba bwana mfano ni Diamond akinikataa mimi ndo basi tena kama vile yani, lakini Mwijaku mnyama.
Mwijaku anapiga miguu yote.
Miguu yote kama Ronaldo. Ukagusa nini? Usimuona juzi nani baba yenu kampa nini? Kampa nani ubalozi. Ile ndo inatakiwa ile. Ukienda kwa tajiri huyu unaongea maswala yake tu. Ukienda kwa tajiri huyu unaongea maswala yake tu. So eti utoke na neno kwa tajiri huyu ulipeke kule la huyu, hiyo ndo unachelewa baba. Ndio maana nakwambia bado uko tuition, ndo hapa kidogo wanapewa class. Bwana customer hapa.
Haki ya Mungu mimi na
Sheta Zedoni, Keki Mswati, yuko na punch. Ai. Hii ni maji tena. Basi call na kwa line naongea na wanyama.
Pancho mwanaoni.
Lakini walimwengu wanadai kwamba unapaswa kumshukuru sana Shetta. Japo ulianza kuonekana kwenye video za muziki muda mrefu, lakini wimbo wa Mdananda wa Shetta ndio ulikupatia umaarufu na hadi kukupatia hilo jina la Mdananda. Au wewe unasemaje?
Sheta kwanza kwa Ilala. Mi kwetu ilikuwa Ubungo. Kwa hiyo yani tulikutana vipi? Akaniona kwa TV, kaomba namba zangu, tukutane nimpe idea, maana neno mdananda linahusiana na vitu gani vitu gani. Ndio maana hadi kwenye video yenyewe nilivyo act. Yani hamna director yote aliondirect bwana ifanye hivi. Kwamba ni kitu ambacho ni naonyesha ni michezo ya mjini inachezeshwaje hivyo. Kwa hiyo tumesaidiana
Lakini ile video ilikusaidia, ilikuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
kiasi fulani bwana. Kiasi fulani tu. Na alafu mwambie namdai hela yangu ya video. Maana naona anatoa nani mambo hayo sasa. Tunakuja hadi kwenye madeni.
Kwa maana ya kukulipa?
Alilipa nusu tu. Bwana Shetta, laki yangu ilobaki baba. Laki yangu ilobaki baba. Tuone kwa sababu tumesaidiana baba. Mimi nimecheza nani? Nimecheza nani? Nimecheza umeona bwana? Lakini hadi idea za mimi mwenyewe yani kama fulani kwamba kama yani kama umwambie da sijui nani kama ni kama yani kama sijui da kama ni umwambie Gucci yani kusubebe.
Yaani ulikuwa unajitafuta, uelewi unadondokea wapi? Gucci huyo hapo umepita naye.
Bwana dua. Yo yo, what's up, my homeboy Dunia hapa is the best customer care for Mdananda legend bwana. Niko refresh ya Wasafi TV. Vile vyeo. Okay. Viudambu udambu. Hawana hivyo baki. Hivyo hawana hivyo kwa vile kidoni hivi unakigusa gusa kidogo. Afu kishafika hapo anakibunda, unajua kabisa ni yani sio kwamba ukigusa huko hadi hapa kidogo unagusa una mtamu.
Refresh.